24 mwezi wa Disemba mwaka wa 2023. Nataka kunena kuhusu umakini au kuzingatia kusipovunjika. Umakini au kuzingatia kusikovunjika, au kwa Kiingereza unbroken focus. Na wakati ambapo tunaponena kuhusu unbroken focus, naomba tusome pamoja katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya pili aya yake ya 9 hadi aya yake ya 15. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya pili na aya yake ya 9 hadi aya yake ya 15. Biblia inasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Aya yake ya 10 akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. 11 Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Yake ya 12, naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. 14 Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. 15 Na hao wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Wakati ambapo tunapoangalia maandiko ambayo tuliyoyasoma kwa mujibu wa fundisho hili kuhusu umakini au kuzingatia kusiko vunjika, tunasema ya kwamba wakati tunaponena juu ya umakini huu, tunasema ni uwezo ambao mtu anakuwa nao na kuweza kutambua lengo moja na kuhakikisha ya kwamba anazingatia kulitimiza, anazingatia kulitekeleza. Wakati ambapo mtu anapokaa, it is one thing kuona mambo yakiwa jumla, na ni kitu kingine kwa mtu kuwa na uwezo ya kwamba yeye ana uwezo wa kutambua ya kwamba hili ndilo lengo ambalo ningependa kutimiza, na baada ya hapo anaona ya kwamba nitazingatia na kuona ya kwamba nimetekeleza lile ambalo nimelitambua ndilo lengo langu. Wakati wa nyakati za maisha ya nabii Eliya, ilifikia wakati na yeye akawa ni aondoke katika ulimwengu. Na kwa kawaida hali ya kuondoka katika ulimwengu huwa inakuja wakati ambapo mtu anapokufa. Ila kwa Eliya yeye hakufa katika mwili, na ndio sababu wakati ambapo tunapojifundisha somo la unabii kuhusiana na mambo ya nyakati zijazo, tunasema ya kwamba kuna watu wawili ambao hawakufa katika mwili, ambaye ni Eliya pamoja na Henoko, na itafikia wakati na watakuja watakufa katika mwili katika nyakati zile, maana Biblia inasema ya kwamba Mwili na damu haviwezi vikaurithi ufalme wa mbinguni. Na hivyo wakati wa kutwaliwa kwa Eliya, Biblia inasema ya kwamba naye walikuwa wakitembea pamoja na Elisha, na walipokuwa wakiwa wanaongea, basi kutwaliwa kwake Eliya kukatokea, na yeye akawa amebebwa na kwenda kuishi pamoja na Mungu. Na licha ya kwamba habari hizi ya kwamba yeye atatwaliwa zilikuwa zimejulishwa watu wengine, maana Biblia inaonyesha ya kwamba Elisha alifahamu, manabii walifahamu, na Eliya mwenye alikuwa anatwaliwa vile vile alikuwa anafahamu. Na watu ambao walioelewa hivi walikuwa aina mbalimbali, na wakati ambapo walipofahamu na kuelewa hivi, licha ya kwamba walifahamu watu ambao walikuwa ni wengi, ni Elisha pekee ambaye aliyekuwa na uwezo wa kumfuata Eliya hadi mahali ambapo alipotwaliwa na Mungu. Biblia inaonyesha ya kwamba katika wakati ule walipokuwa wakitembea pamoja, Eliya alikuwa amejaribu kumwambia Elisha mara kama tatu ya kwamba asimame asubiri, na kila wakati alipomwambia maneno yale, Biblia inaonyesha ya kwamba yeye alimwambia, mimi sitasalia nyuma, lakini nitafuatana pamoja na wewe. Lau ingelikuwa ni mimi au wewe, tungesema ya kwamba umenipumzishia mzigo, na hivyo mahali ambapo ningesafiri safari ndefu, labda sasa nimepumzika, sitachoka, sita mbali, na hivyo na ubarikiwe kwa sababu ya kunipatia pumziko. Lakini Elisha alimwambia Eliya, mimi siwezi nikakuacha. Kwa sababu gani? Elisha alikuwa anajua kusudi, lengo lake ni nini kutoka kwa Eliya. Lengo lake lilikuwa ni ya kwamba alipoulizwa na Eliya, je, ungependa nikupatie nini wakati ambapo nitakapokuwa nikiondoka? Nikuachie nini wakati ambapo tutakapokuwa tunaachana na wewe? Kama ni wewe ungeliitisha kile ambacho ulichotaka, kwa sababu yule ambaye anaondoka anaondoka. Lakini kwa chaguo la Elisha, alipotazama jinsi ambavyo Eliya alivyoishi, Biblia inasema alimwambia, ningependa upako sehemu maradufu yako jinsi ambavyo wewe umekuwa ukitembea. Eliya alimwambia, lile ambalo umeitisha ni jambo ambalo ni ngumu. Wewe una kazi ya kufanya. Nitakapokuwa ninatwaliwa, na kama hukuniona, basi hilo ambalo uliloliomba utalipata. Na hivyo ni kusema Elisha alitambua ya kwamba mimi kusudi langu, lengo langu ni nipate a double portion of your anointing. That is all I desire. Hilo ndilo ambalo ningelipenda ya kwamba nilipate. And as Elijah says, this was a request of a high level. Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha kiwango cha juu, lakini amesema this is what I have identified as my goal. This is my focus. It is what I want to get. Na Biblia inaonyesha ya kwamba wakati ambapo alipoomba ombi hili, alipoinua hitaji hili, kuna mambo mengi ambayo yangelitokea hapo katikati na kumzuia Na kuwa kama vikwazo ya kwamba asiweze kuendelea na mwishowe kupata kile ambacho alichoomba. Lakini licha ya mambo hayo, yeye aliendelea kusonga mbele, and he maintained an unbroken focus. Kimzinge, hakuruhusu kitu chochote kimzuie na ili apokee kile ambacho kilichokuwa sio cha kawaida alichokuwa anahitaji. When we are living in our lives, we have many desires and things that we want from God. And we desire and we are praying unto him that he may give us those things. Lakini unfortunately, hatuna uwezo wa kusalia katika umakini. Umakini wetu unavunjika mara kwa mara. Our focus is distracted and sometimes we are not able to get to whatever that we had identified as our goal in our lives. Hata tulipoanza mwaka, you placed your goals na ukasema ya kwamba this is what I want to achieve in the year 2023. Na ukasema ya kwamba ningependa labda nitembelee katika upeo huu katika maisha yangu ya kiroho. Maybe this is where I want to be in my spiritual life. This is where I want to be. Na ukaanza kwa moto kwa siku zile za kwanza, and you identified that that is the much that I want to be in my life. This is the much that I of the year. But as days went, distractions, ukaazimia ndani ya moyo ya kwamba haya ndiyo yale ambayo nitakayoyafanya, lakini kukatokea mambo yaliyokukengeuka, yaliyokuondoa katika shughuli ile ambayo uliyoazimia. And so as we come to this far, probably it is not the devil that has made you not to be able to get it, but it is your broken focus that has made you not to be able to get it. Because wakati ambapo mambo fulani yalitokea hapo katikati, wewe yalipojaribu kukusimamisha, ulisema ya kwamba thank God, hata nimepumzishwa. Probably wakati ambapo vikwazo vilipotokea, ulisema ya kwamba I am happy kwa sababu zimetokea, nimepumzishwa kutokana na hiyo kwa sababu ni kazi. Probably you said I want to do this ministry and the other, and somebody stumbled on you and you said I thank God kwa sababu amenikwaza, hata nimepata kupumzishwa, nitapumzika. Now, Elisha was not this kind of a person. He maintained an unbroken focus and he received the supernatural. Biblia inasema ya kwamba yeye aliendelea katika njia ambayo ali-identify that this is the route elekeza mahali ambapo double portion ilipo, because it is not every route that would lead to the place of the double anointing. Now, do you long to see a great move of God in your life? Everybody would say yes. Ningependa kuona Mungu akitembea katika maisha yangu kwa njia ambayo ni kubwa. Then if that is the case, you need to get focused. You need to stay focused. Sometimes tunaanza kuwa na umakini, lakini hatuwezi kudumisha umakini huo, because the secret lies in staying focused, not only getting focused, but staying focused. Many people can get focused, but not everybody can stay focused. That is why along the way, they lose their focus, though they had the focus. Yeye angelikuwa na urahisi wa kusalia katika mojawapo. Unajua, wakati ambapo alipokuwa wakitembea ndio wavuke Yordani, walikuwa wamepitia miji mbalimbali ambayo ilikuwa ni mizuri, na bila shaka Walipofika katika baadhi ya ile miji mizuri, Eliya alimwambia Elisha, "This is a good city. You can remain behind. Don't trouble yourself." But even though he saw some good city, he said, "That is not my focus. My focus is to get a double portion of the anointing." Kitu gani ambacho Elisha alijua? Alijua ninaweza kukaa katika mji huu simply because of the anointing that is on Elijah. But when I get a double portion of the anointing, inaweza kunifanya niishi katika miji mingine mikubwa mikubwa. He deceived by the goodness of the cities that they passed through. We are in a good season we call Christmas. A season where very many distractions come to us. Some very good things are happening all over. And instead of focusing on Christ, who can make you to celebrate through the whole year and not only in December, we focus on the celebration of 2 or 3 days. But listen to me. My focus and your focus should be on Christ. He has greater blessings that we in a year's time, but blessings that we can celebrate throughout our lives. Narudia kwa Kiswahili. Tunaweza kwa Kristo. Hatutasherehekea siku mbili tatu, hatutasherehekea miezi, hatutasherehekea mwaka, lakini tunaweza tukasherehekea maisha yetu yote. And even the Jesus that we believe in, to be precise, was not born on the 24th. Hallelujah. Yesu yule ambaye tunaabudu hakuzaliwa tarehe 24. This is only a memorial day that has been kept that we Jesus Christ. But it is not the day that Jesus was born. It is just a day like any other. Hallelujah. Sometimes we worship the day even more than the owner of the day. But it is my prayer that we will not be worshiping the day, we will be worshiping the owner of the day. When we focus on him, things will not be just the same in our lives. That is why Elisha aliamua, mimi sitasimama, nitasonga na wewe mbele. Ukiondoka katika mji huu, na mimi nitasonga na wewe katika mahali ambapo unapoelekea. He refused to be discouraged simply because he was able to maintain an unbroken focus. Now, I want you to note, the prophets au manabii walielewa ya kwamba Eliya atatwaliwa. Hata wao wangelitaka kupokea baraka kama vile ambavyo Eliya. They had titles because they were prophets. But it was not easy for them to keep focus to walking with Elijah until the day he was taken. Na ndio sababu ni rahisi sana Kuanza safari ya kitu fulani, lakini kazi iko katika kumaliza kazi au shughuli hiyo, maana kuna mwendo, kuna safari ya kutembea. Watu hawa ambao waliokuwa na majina makubwa kukuliko, na hata wewe uko na majina yako. But I want to remind you, it is not the title or the position that you have or the ministry that you do that is going to make you to achieve your goal. There are people with big titles and big ministries, but they cannot be, hawawezi kuwa na umakini wa kuzingatia lengo ambalo waliloliweka. But I thank God because of Elisha. He followed the man of God. And the Bible says, it is these prophets, when they realized that Elisha had received the double portion, walipomuona walisema ya kwamba huyu amepokea nguvu za Eliya. Walipomwangalia vile ambavyo anavyofanya. The Bible says, and when he saw Elijah going up, alipolia alimrushia joho lake, na alipolitwaa, alipokuwa amesimama kando ya mto wa Yordani, Biblia inasema akasema, akagonga maji yakagawanyika, akaweza kupita. And when the prophets looked at the miracles that this man is doing, they said, behold, the power of Elijah is upon him. Listen to me. People realize that you have achieved your aim or your goal when they have seen you there. They are going to say, kazi alikuwa anafanya ilikuwa sio ya bure. Hapo awali wanakuambia ya kwamba wewe ni kama umekuwa mpumbavu. Kwa nini unafuatilia jambo hilo? Umekuwa ni kama kupe katika hilo jambo. A focused person will never allow themselves to be distracted. They will not leave something until they have achieved what they wanted to achieve. And Christians are supposed to be focused people. Mkristo anapotambua hili ndilo lengo langu, hawachani nalo hadi ahakikishe ya kwamba limetimia. That is who we should be. When you set a certain standard, you are not supposed to leave it before you achieve it. But Christians, because they hide behind that it is Christ who is supposed to do it for me, when things are challenging, they will abandon the standards they had set and they will say, I can do something else. If you ungelisema ya kwamba haina haja ya kutembea hii safari yote ndefu namna hii, wacha niachane na the double portion, ninaweza kupata kitu ingine ambayo ninaweza nikapata. But listen to me, any time that you have achieved a certain goal, your fellow prophets, your pastors will come to does not are not focused. Celebrate that they are able to achieve it. And I want to urge you, before you lay aside, because ni kama wakati mwingine tunaweka goals zetu kulingana na vile mwaka unakuja ukienda. Kuna watu ambao zile goals walikuwa nazo 2023 Zile hazikutimia wanaachana nazo. Nasema ya kwamba let me make new ones. You had a goal that I want to have raised my level of knowledge on doing something. But because you thought that that is difficult, you are laying it aside. Unasema ya kwamba, though I had decided I am going to read the books of the Old Testament this year and finish them. They are a bit difficult. Let me now try. My aim and my goal in 2024 is to get into the New Testament. I have found Christians saying the book of Revelation is a difficult book. Now, the name itself implies the book is self-explanatory because the Bible says it is revelation. Ni ufunuo ambao uliofunuliwa. But as Christians, they will tell you this is a very difficult book, a book that is revealed. What if it was a book that is not revealed? But they will set goals after the other. Thank God, the servant of God, Elisha, he was able to follow through the man of God. Now, Proverbs chapter number 4 and verse 25. Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Macho yako na yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Biblia inasema hivi ndivyo ambavyo Elisha alivyofanya. Hakuruhusu kope za macho yake kuangalia kando, kuangalia ng'ambo hii na ile nyingine, lakini aliamua kutazama mbele, mahali ambapo alipako maradufu kutokana na Eliya. Now I want to remind us that all of us are on a mission. Na kama sisi sote tuna kitu ambacho tunastahili kuwa tunakitimiza yetu, tuko katika safari. But it is important to understand the only place that we are going together is heaven. Haleluya, tuko pamoja mpaka hapo? Mbinguni peke yake ndio tunaenda pamoja. Hizo safari zingine mtu anaenda kivyake. Mambo yale ambayo unataka kufanya katika safari za maisha yako, wewe unazienda kikwako. That is why we don't have the same goals. We have different goals. We began the year the same, but I had different goals na zile ambazo uko nazo. But we are still going to heaven, but not having the same goals. Even when we have come to church like this, tumekuja sote, lakini kile ambacho nilichotaka kupata inawezekana sio kile ambacho wewe ulikusudia kupata. Because everyone is supposed to be headed somewhere. And it is important, I said this in the morning, this is a controversial statement. But everyone, including that person that is lost on the way, is headed somewhere. Hata mtu yule ambaye amepotea anaelekea mahali. The only problem is that they have deviated. Wao hawaelekei to their aim or to their goal. They are going anywhere. And as we continue, it is important ya kwamba tuelewe ya kwamba makusudi yetu ni nini, maana tusipoelewa tutakuwa wanafunzi ambao ni wa kudumu katika shule ya mchepuko. Hiyo ni kusema ya kwamba kila Tia katika sehemu za kando na kuondoka katika sehemu ambazo tulizokuwa tunaelekea katika maisha yetu, because a diversion will turn you aside from the intended direction. Na hivyo ni kusema mahali ambapo ulipokuwa unastahili kuwa unaelekea, sio pale ambapo unaelekea sasa. In other words, it has taken you from the original goal and it has taken. Na kuna mambo mengi ambayo yanatufanya hivyo. Sometimes the excitement of things that is happening around us inatuondoa na kutupeleka katika njia nyingine. Sometimes when things are bad, wakati ambapo mambo yameharibika, tunapokuwa na changamoto, unapata ya kwamba wewe umebebwa na kupelekwa katika sehemu nyingine, njia nyingine ambayo haikuelekezi mahali ambapo ulikuwa wewe unaelekea kutoka pale awali. And sometimes you also have friends who are good brothers and sisters who will lead you to a different direction from where your goal was. Some of us were moving very well in some certain things that we had said we want to do in the course of the year. But we got some friends who deviated us. I said friends are good, but listen to me. If you ask me to choose between a friend and a goal, I will choose my goal. Bwana asifiwe sana. Ukiniuliza nichague rafiki na lengo au kusudi nilokuwa nalo, kama rafiki huyo hanielekezi katika hilo lengo ambalo nilikuwa nalo, mimi nitachagua lengo hilo. Because, by the way, friendship is a choice. The only thing in the Bible is that love is a command. But friendship is a choice. That is why we choose the friends that we want. So for you to have that friend is a choice that you have made. And you can decide that you want to accomplish this goal. Leave alone that friend. They are going to join you later when you have achieved that goal that you wanted to achieve. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wameshindwa kufanya hata mambo fulani katika kazi zao simply because of the friends that they have. They have friends who come and sit with them until late at night, such that when they go to the place of work, they are just dozing. Why do you have a friend who stays with you up to 3? Ati mnakula story, ni ubesti. Kisha ukirauka kwenda kazini, kompyuta ni ya gari, unaigonga na kichwa. Utapasua screen na utalipa, na mwisho utafutwa. Mwambie rafiki ye, ikifika saa kadhaa tunajipumzisha. Kama hasikii, lazima mkae mpaka saa 10. Put that friend aside. And you will go to heaven comfortably, and you will be able to do your work comfortably. If you have a friend who their work is coming and backbiting the people that you do ministry with, who said that they are the only people that can be your friends? Put them aside. You will not be able to do ministry well. There is no way you can keep on backbiting somebody and then you expect you're going to do ministry together properly. They are going to make you lose your focus. There are people that you are going to be attached to. The ministry that you do in church, you will not be able to do it. Maana starehe zao ni tofauti. The time that you want to do ministry, they want to be swimming. So it is you to choose. Swimming your goal of doing that ministry. And that does not mean that you cannot swim, but you can choose some other time and you go swimming. Hallelujah. Kuna watu ukikaa na wao na ulikuwa umesema utakuwa mwanakwaya shupavu. I'm telling you, without any demon getting there, those people are more enemies than a demon can be. Be focused in your life. And deviation and distraction is, ni ujanja wa shetani, na ili apate kukuondoa focus yako katika shughuli na kazi ambayo unastahili kuwa ukifanya. And he always wants to draw away your attention from the main road, and you change your direction completely. Na maisha yamejawa na diversions za kila aina. Ultimately, or the ultimate agenda of diversion is to remove you away from God and to ensure ya kwamba makusudi yake yamebatilika katika maisha yako. The enemy does not care so much about binding and whatever things that we talk about. He only wants to change your focus. He knows that your purposes are going to be aborted and they are not going to be fulfilled in your life. An example of a little baby akiwa ameshikilia dhahabu au kipande cha dhahabu, just come with some beautiful toys, vibonzo vya kuchezea. Mpatie mtoto vile vibonzo, atawacha ile dhahabu, ataanza kucheza na vibonzo ambavyo ulivyompatia, simply because this is a baby. So when you see a person who is joking with their goal because of the beautiful things that they see around, these people are still babies. They need to grow up. Na wakati mwingine tunarushiwa vibonzo tu. Kuna mtu kumuondoa katika goli yake ni rahisi sana. Mwite tu mwambie twende nikununulie chai. Anaachana na kile alikuwa anafanya. It is good to take tea, but why don't we plan in an appropriate time? Hallelujah. Not any time that it is available. But many of us, it is any time it is available. Twende nalo. Focus. If I was doing nothing, maybe we can go. But if I was doing something, why should I leave what I was doing so that you go and buy me tea? That means your tea is important than what I was doing. We have to learn to be focused in our lives. Kwa nini mtu aje pale ati hey, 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 na ni kwaya unaimba hapa na kutoa hapa kwa kwaya? Mimi sasa huwezi kunitoa hapa. I've very clear instructions to ushers. Even if it is who has come outside there. When I'm in the service, huwezi kunitoa. Wacha kuhubiri hata nikiwa pale, huwezi kunitoa. Tukaambiane nini na wewe? Lakini kuna watu saa hii unawaona kwa ibada, mara unamuona amedisappear. Ametolewa tu hivyo hivyo tu.
Mtu amekuja amemuita, amemwambia sijui kuna nini na nini na nini, twende. Sema we mhubiri, endelea na mahubiri yako. Not even a phone call can remove me from a service. And I think I have a phone that equally has a good ringing tone as yours. And I also have a phone that is also not badly off like yours. Lakini watu wengine utafikiri hata simu zao ni za dhahabu. Kila akikaakaa na kachomoa. Nashangaa hii simu kwani iko na nini? Hata kama ni iPhone. I know mine is not iPhone, lakini kwani ni Mungu? Na kaa ukikaangalia mtu kama huyo ni yule hata kwenda Nairobi ni ngumu. Kwa sababu kila wakati anakaa akiguzaguza ule mfuko uko na pesa. Wezi watajua. Hata mtu anakaa saa yote anaguzaguza namna hii. Si utulie. Ibada iishe. Life is full of diversion. And it is important that anything that removes you away from God and that wants to abort your purpose, you deal with it. Be focused in your life. Don't let the devil distract you from the gold of your destiny by giving you toys. Hata hii Christmas imejaa na toys za aina nyingi sana. Pomp and color. Babies are going to be distracted. I pray that the Lord is going to help us to grow up so that no toys of this season are going to distract us from God. Your destiny is like gold. Hold on to it. Sasa focus inakusaidia ya kwamba una uwezo wa kuelekeza energy yako to the right person au nguvu ambazo ulizo nazo to the right person. You are able to endure obstacles because you can simply focus on the final glory ama utukufu wa mwisho ambao unaweza ukauona. So you are not focusing on the problems, the sufferings, the afflictions that come across before you get to your goal. Na ndiyo sababu wakati ambapo Paulo alipoandika kwa Warumi alisema, our present suffering cannot be compared with the future glory. Mateso yetu ya sasa hayawezi yakalinganishwa na utukufu ambao utakaokuja. But many times the things that we are doing now, when we get obstacles au vikwazo hapo katikati, zinatuzuia katika maisha yetu. A man on a mission is a man of vision. Mtu ambaye Ni mtu ambaye aliye na maono, na maono hayo ndiyo ambayo kila wakati unakaa ukitazama. Mtu kama huyo ana uwezo wa kuona jua wakati ambapo kuna mvua. Mtu kama huyo ana uwezo wa kuona kesho kabla haijafika. Mtu kama huyo ana uwezo wa kuwa na funguo za kesho, because simply they have a vision for tomorrow. Because vision is a bridge between now and then. Hii ndiyo daraja inayotuvusha kutoka kwa sasa na baadaye. Mtu ambaye is a man or a woman on a mission, yeye hazuiliwi na kupingwa na vitu mbalimbali. Sometimes we waste a lot of energies kwa sababu tunazidirect kila mahali. But it is good that the Lord helps us when we are focused. Hatutapoteza nguvu zetu because tutazielekeza to the right place, to the right area, because we have already identified our goal, so that we don't become people who waste our energy on irrelevant things. Vitu ambazo they are not important to us, because those things that are important to you ni zile ambazo zinalingana na malengo ambayo ulionayo katika maisha yako. And that is why we don't concentrate on everything. We concentrate on the things that are helping us to achieve our goal. May the Lord help us that indeed hatutakuwa watu ambao wanaopoteza energy zetu katika mambo mbalimbali ambayo hatukustahili kupoteza energy zetu pale. The one major weapon of the devil against God's people is broken focus through distractions. But people don't value this. Wao watabakia pale kwa elementaries. Ndio sababu kila wakati wanasema ya kwamba mimi nikishindwa hii lazima kuna mtu ambaye ananiendea vibaya. But it is their focus that has been distracted. But they are saying it is somebody who is causing them not to be able to succeed in a certain area. When your focus is broken, you go to various directions without any achievement. But when you are focused, you go to specific directions and you get some achievement. Ukijiona ya kwamba unaenda all directions and no achievement, check on your focus. You need to be focused in your life. You don't need to go to all directions. God did not create us to go to every direction. And that is why in everything that we do, we want God to direct us and be focused to where the Lord has directed us. Shetani anaweza akakunyang'anya kile ambacho ni chako simply because of breaking your focus. You can refuse to be snatched away what belongs to you by saying, Lord, help me. I need to be focused again in my life. Katika jina la Yesu. Mahali ambapo focus yako imepotelea, you still have an opportunity and say, I am not leaving my goal. I am still going for it. Lord, help me to be focused the more. Katika jina la Yesu Kristo. You are able to get it. You are able to have to get focused. The Bible says, and Elisha was released upon the double portion. The miracles that he did were great and awesome. Ndio sababu baada ya yeye kupokea lile joho, Biblia inasema alipokuwa akitembea, kuna vijana walimuona wakasema, paa mwenye upaa, paa mwenye upaa.
Akaangalia, nani hawa? Wanasema nipae kwa sababu nina upaa. He did not do many things. Biblia inasema akawaangalia, akawalaani, akaanza kuendelea. Immediately Biblia inasema kukatokea dubu wawili wa kike, si wa kiume. Unajua heri kupatana na mnyama wa kiume kuliko wa kike. Hawa huwa wana behave tu kama wanadamu. Sio kama umeshawahi enda kwa roadblock ukakutana na mwanamke polisi kisirani. Wacha tuachane na hiyo. Wacha tuje hapa kwa dubu. Biblia inasema dubu wa kike wakatokea wawili. Hawa vijana walivurugwa, Biblia inasema 42. Kwa hivyo ni kusema hawa vijana nao walikuwa wengi. Sijui hata walikuwa wanaenda kutahiri ama walikuwa wanaenda wapi. Hapo usiseme ni mimi nilisema. Hapo ni mimi nimeongeza. Lakini hawa vijana walikuwa wengi. So walimalizwa pale upesi upesi. Na dubu za kike zikarudi kufanya kazi yake. When you get focused, the Lord will take you to that level that you desire in your life. Regardless of how great or big it looks like, you only need to be focused in your life. Bwana asifiwe sana. Wacha wenda wazimu mwingine wa maono ambayo hayana njia na kukunyweshwa maji ambayo sio hayajapitishwa na KEBS na kupewa vifagio vya kufagia kila pepo ambazo ziko ndani ya nyumba yako. Who said that demons always live in your house? And the way sometimes we get into prayers and we rebuke them. Sometimes with that authority that I don't know who has given us, we bind them. But I always don't understand who also unbinds these demons. Because if we bind them today, tomorrow they are also supposed to be bound. Unapata wandugu wanakuja kwa, thank God we don't do that here. Pata watu wameishi the whole night binding demons. Na ni mashida tu yanawafuata. So unashangaa hawa pepo wanakemea kila siku. Nani huwa anawafungua baada ya wao kuwafunga? If what you are doing is not bringing results, change, get more knowledge, focus onto what you are doing. Refuse to focus on demons and focus on God. Unajua kuna mahali ambapo hata shetani akitembea anasikia ako free kwa sababu hawezi kukaa bila kutajwa. Kuna mama mmoja niliona zamani alikuwa rafiki ya mama yangu. Akiangusha kikombe ya kauli ikivunjika, shindwe pepo, shindwe pepo. Shetani wapi hapo ambaye aliyevunja kikombe kama sio yeye? It's not demon. Unaona anakaa hapo ati anataka kukemea kabisa kwa sababu kuna pepo ameangusha kikombe.
You only need probably to learn better ways of holding your cup when you are washing it, especially wakati iko na sabuni. Lakini hapo hakuna semina ya shetani. You need to focus on your goal in your life. And every broken focus, naomba Bwana ya kwamba airejeshe so that you can be focused onto your goals katika jina la Yesu. Na ninaomba even as we get into the coming year that we will be focused, because a people that are focused have great results and impacts in their lives. Even a church with focus can be able to get greater results and have more impact katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba Bwana, hivyo ndivyo ambavyo atakavyotufanya those who are ministers in different areas, He will make us to be more focused katika jina la Yesu. Mambo yale yote ambayo yanatuondolea focus, tumwambie Bwana atusaidie. Even in this, to tell God, help us to focus on you because you are the reason of the season. Wewe ndiwe ambaye utakayesababisha tupate baraka zitakazokaa na sisi throughout, na zile baraka ambazo zitakazotuletea furaha katika maisha yetu. Hallelujah. Blessings without hangovers. Let us not behave like drunkards. No, drunkards are the people who will go and take a whole crate of beer. And tomorrow morning they are so angry. Why? Kwa sababu amekunywa kreti mzima na ile mambo alikuwa anataka kujisahaulisha bado iko. Kwa sababu watu wakinywa pombe wanataka wajisahaulishe mambo fulani, Biblia inasema hivyo. And they realize there is nothing they have done. But I pray that these celebrations of ours are going to bring us that joy that comes from the Lord. That in whatever that we will be doing, the joy of the Lord will be in our hearts and our loved ones. Merry Christmas to you, 2023. Tusimame kwa miguu yetu katika
Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, hamwezi kufanya neno lolote pasipo yeye. Na sisi tunaanza kwa kusema hakuna neno lolote tunaliweza pasipo yeye. There is nothing that we can without him.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, there is nothing that I can without you, Lord. Siwezi neno lolote Bwana, hakuna chochote tunachoweza pasipo wewe. Oh, wote kwa pamoja, mimi siwezi. Mwambie Bwana Yesu, mimi siwezi jambo lolote, jambo lolote bila wewe Yesu.